Acha niseme amekuwa akinibuyia tu chupis, tu bras, vitu kama hizo.
No problem. So mami, leo umesema ex wako alikuwa anakununulia tuchupi sana. Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi. Maza nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 25,000 subscribers. Kitu ambacho tunajivunia zaidi. Alafu najua mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye leo tunataka tupige story fulani ambao kila siku najua watu wanapenda sana kuzungumzia negative things ambazo za ex wao waliwafanyia, kitu ambacho sio vizuri, na pia ni vizuri uzungumzie zile vitu ambazo ni positive zaidi, zile ambazo ex wako alikufanyia pia, unaelewa? So leo niko na mshikaji fulani ambaye anajitambulisha mwenyewe, alafu tupige story bila kupoteza muda. Mambo vipi Mamilo?
Mambo poa kabisa, niko poa.
Mambo fresh barida? Uko guda guda? Unajua nitakuwa mnafiki sana nisiposema we ni mrembo.
Asante.
Alafu inakuwaje mpaka uko una mshikaji?
Si ati sina, nilikuwa na yeye lakini tukaachana. Things happen.
So in short uko shit happened.
Eh.
Anyway, so hebu jitambulishe, waambie wewe jina lako, alafu ndio hivyo tuingie kwenye mada.
Mimi naitwa Mary. But then kwa YouTube naitwa Pretty Mary. Wase wanaweza subscribe, wa show some love, support, and I'll appreciate.
Sana.
Aha.
Okay, unafanya kitu gani labda?
Pale hivyo YouTube nafanya pranks na interviews. Yeah. Actually ni new channel ndo nimeanza juzi eh.
Oh. So nikuulize Mamilo, kwani uliachwa alafu ukasema we lazima uprank watu, unafanya pranks kama gani mwanzo?
Na ni mimi? Si prank tu za kawaida.
Kama gani? Hebu.
Si ukiingia pale hivyo utajionea tu. Eh.
Okay, haina tatizo. So hebu sasa tuambie ni kitu gani ambacho labda kilikufanya mkaachana na mpenzi wako?
Kitu yenye ilitufanya tuachane unajua mi nasemanga like mkiachana na mtu si poa ku expose vitu zingine. So sijui kama ni poa nikwambie ama sioni ikiwa poa like nikimuexpose.
Okay, sio mbaya sana. Pia unajua ni vizuri, unajua labda unaweza sema kitu ambacho kilifanya mkakosana naye, ndio hivi kaka cha manufaa zaidi kwa watu ambao labda wanakuona sasa hivi na wanakusikiliza.
Okay. So mimi ndo tuachane na ex wangu like aliendea best friend yangu. So like wakaanza kupush na best friend yangu. So nikaona like huyu ni best friend yangu na huyu ni chali yangu. So like hakuna sasa vile chali yangu anaweza ni date. Acha nimwite ex saizi, hakuna vile atani date na date best friend yangu. So nikaona the best way, acha nitoke tu niende, niwaache pamoja. Juu maybe aliona something kwake yenye mi sikuwa nayo. Eh.
Okay, so umesema ni best friend wako. Uliposikia best friend wako amechukua mpenzi wako, ulifeel aje labda kwa moyo wako?
We, nilifeel vibaya kwa sababu sikuwa na expect ati best friend yangu anaweza fanya kitu kama hiyo. Unajua sometimes unakaanga una imagine like unasema like ah, huyu ni best yangu hawezi nifanyia kitu kama hiyo. But me the moment nilisikia ni best friend yangu, actually niliumwa. Na kwa sababu hii ni maisha, siwezi kaa hapo hivyo nianze kulia kila time ati best friend yangu amecheat na chali yangu. I have to move on. I have a life ahead. So nikaamua tu niachane na wao, though nilifeel vibaya, like, but lakini ni life. Na itabidi tumezoea everything.
Okay, so umezungumzia ex friend wako. So labda ulifika kwenye ulimtext ama ulifika naye karibu mkapiga story ukamuuliza ni kitu gani ambacho labda kilimsukuma akafanya hivyo?
Actually, ex wangu ni yeye alikatia best friend yangu. So sionangi kama best friend yangu alikuwa na issue. Though my best friends ni wabaya, though siwezi jua nani alikatia mwingine. Juu nikisikiza ex wangu alikuwa ananiambia best yako ndiye alinifuata, na nikisikiza best yangu ananiambia chali yako ndiye alinifuata. Alafu siku hizi unasikia msee amekwambia huyo ni wako kama mko na yeye kwa nyumba, kama ako nje ni wa society. So like the best thing, acha tu nijitokee.
Hey, pole mama leo. Sometimes mambo yana happen sana ya kuvunja moyo, but sometimes kuna kitu ambacho kina happen kukufunza zaidi. Alafu unajua pia sio vizuri tuzungumzie mambo ni negative every day every time. Labda kuna kile kitu ambacho kizuri aliwahi kufanyia, vitu vizuri ambavyo alikuwa anakufanyia, alafu ndio hivyo sasa, ndio maana labda kulikuwa karibu sana kwenye mahusiano na yeye na mahusiano yalikuwa yamenoga zaidi. Ni kitu gani ambacho labda alikuwa anakufanyia vizuri?
We, amenifanyia vitu mingi, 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 mingi tena sana. Hata saizi huwa na appreciate. Though tuliachana, I still appreciate because at least nakaanga hivi nasema like at least alikuwa part of my happiness sometimes back. So saizi amenifanyia si saizi. Hiyo time alikuwa ananifanyia vitu great, alikuwa ananipeleka out. Like ananipigia simu ananiambia like babe leo nataka nikupeleke place.
So like unajua ukisikia hivyo hautashinda ukiuliza ati unataka kunipeleka wapi, siendi.
Sure.
So na like ni chali yako, itabidi tu umefanya vile amekwambia utoke uende. So amenipeleka places mob, amenifunza vitu mob about life. Amenibuyia some goodies. Sijui kama ni poa ni.
Mamilo, goodies ndo gani Mamilo? Hebu sema goodies ambazo ex alikununulia.
Sasa sijui kama niseme the goodies.
Hebu sema Mamilo, usiogope.
Ah, si obviously lazima ujue, obviously lazima mkidate na chali yako lazima ajue flavor yako ni gani. So like mimi acha niseme amekuwa akinibuyia tu chupis, tu bras, vitu kama hizo.
No problem. So Mamilo, umesema ex wako alikuwa anakununulia tuchupi sana na una appreciate sana.
Na appreciate.
So labda so Mamilo, time uliachana labda ulisema ah, kwenda kule ama bado unazivaa?
Nazivaa.
Kwani kesho?
Kwani ni imagine ndavalia vizuri tena sana.
Ukikumbuka ni alikubuyia alafu ndio hivyo hamko pamoja.
Ah, ah, siumwi. Unajua ni vibaya ati like umekosana na mtu sasa like unataka kutoa hizo memories zote, like nakuta mpaka nimechoma hizo vitu zenye alinibuyia. Siwezi fanya hivyo. Nachukua navaa, at least nakuwa namkumbuka nazo. So nikisema nizichome zote ndakuwa namkumbuka na nini?
Sure.
Nachukua navaa, najibamba na enjoy life.
Okay, kando na kununuliwa chupi, kando na kununuliwa na bras, ni kitu gani ambacho labda kingine pia aliwahi kufanyia?
We amenifanyia surprises mingi. Nakumbuka hata my last birthday alinifanyia surprise kubwa sana. Something that hata sikuwa na expect. Ilikuja tu hivyo. Like mi hata actually nilikuwa nafikiria like amesahau birthday yangu ni ya when. But akanipigia simu hiyo siku akaniambia like, "Babe, nataka ukuje place fulani, kuna emergency." So like hata nikafikiria, I was worried, nilifikiria like maybe hata kuna kitu imemfanyikia bad. Kuenda ni surprise ya birthday. So
Ulifeel vizuri, yani ulijifeel mtamu.
walai nilifeel poa. Mpaka nililia.
Ulilia. Anyway, pia Mamilo, unajua tumezungumzia vitu ambazo alikuwa kufanyia vizuri. What is the craziest thing aliye kufanyia mpaka ukasema, "What? This guy is very crazy, my jeez."
We, hii ni saizi inaniuma lakini ashainifanyia kitu great. Ashainiproposia mbele ya watu. During my birthday.
Eish, you are very lucky, but for now you're like, oh my goodness, I lost him.
Maybe ni mipango za Mungu, hatujui.
Sure.
Lakini ilikuwa great. Kuproposiwa mbele ya watu. Alafu imagine like it's your birthday na msee ako on his knees like anakuproposia.
Pole Mamilo, na unajua vizuri zaidi umeshare ni positive things ambazo unajua si kila siku watu wanasemaga my ex ni wabaya. Pia sometimes unajua kuna shetani ambaye labda anaingia katikati anafanya ndio hivyo mnakosana. So for example Mamilo, ukipata nafasi ya kurudiana naye unaweza rudiana naye?
Nikipata nafasi ya kurudiana naye, hapo ni tricky kwa sababu sijui aim yake kurudi kwangu itakuwa gani. So hapo hivyo ni a bit tricky.
So hata akikuja apologize hata mara 200 bado huwezi kuwa na ule moyo wa kumsamehe. Nafasi ya kumweka tena moyoni mwako haipo tena.
Ameapologize mara mingi na akiweza amua arudi tena apologize, sijui kama naweza mpatia chance at that time, sijui unless nijaribu. But sasa siwezi mpenda like 100%, at least nitajibakishia ka self love kidogo. So hata akirudi na nimkubali tena, sitampatia love yote kwa sababu sijui aim yake ni gani. Alafu sitampenda na roho yangu yote, nitampenda na brain. Ndo at least nijue like nimsome kwanza, nijue like aim yake kurudi kwa life yangu ni gani.
Okay, Mamilo, ni ujumbe gani labda unaweza wapatia wale watu ambao wamekuwa heartbroken kule nje, because I can see you are very strong, you are talking in a good way, you are just a vibe. So ni advice gani labda unaweza patia watu pale nje?
Aha, advice yenye naweza patia wasee wenye wameachwa, naweza waambia hiyo si mwisho wa maisha. Na maybe unajua kila kitu ina happeningi na reason yake. Haujui reason ya maybe hawajui reason yao kukosana. So mi naweza waambia like hii ni life and you have to move on. Uko na life ingine ahead. Si ati juu umeachwa ukae hapo like uko stranded, like unalia ati mi nimeachwa sijui nini nini. Maybe the perfect guy atakuja ama the perfect girl atakuja. So this is life. Na life inatupatianga second chance. So si ati juu umependa huyu na amekuacha, mwenye atakuja next atakufanyia tu hivyo. People are different.
Okay, mami, leo nimeshukuru sana kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahia zaidi. Umesikia bwana, unajua ukivunja roho usije ukasema wewe ndo mwisho wa maisha. Ndio hivyo, mshikaji fulani, mtoto mzuri, yuko single bwana, na vile alivyo mrembo hivi, just imagine. Anyway, fika pale, umesema channel yako inaitwaje?
Naitwa Pretty Mary TV.
Pretty Mary Sawa sawa.
TV.
Okay, kwenye hapo nini, kwenye comment section nitapin link yake, alafu mfike pale angalau msubscribe bwana. Unajua mtoto mzuri kama huyu stress zote ndio hizo ameziacha, alafu ndio hivyo bwana, msianze kumpa stress ya kutosubscribe kwenye channel yake. Bye bye, till next time. Oh, na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi ni Moa Classic mwenyewe, Moa Classic, sijui ni classic, sijui ni classic yoyote tu yani, cha muhimu zaidi muelewe. Fika pale kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi, na anafanya prank zingine amazing zaidi, hatari kabisa. Bye bye, till next time.